Basi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, kama nilivyokuambia, leo katika misa hii ya mazishi na maziko, ni mmoja kati ya mtoto wa marehemu ni mwanakwaya katika ile kwaya ya Bikira Maria Mlima Karmeli pale Bunju, jimbo Katoliki la Bagamoyo. Ni hao unaoona ni wanakwaya wametoka huku Bunju kuja kuungana naye na kuendelea kumpa joto kama unavyoona kipindi kigumu anachopitia. Hawa ni wanakwaya. Basi mmoja wetu hapa atazungumza kuhusiana na siku hii na pia kumpa neno la pole ndugu yetu. Karibu, jitambulishe jina lako.
Asante. Kwa majina naitwa Lucy James, natokea parokia ya Mlima Karmeli Bunju, jimbo la Bagamoyo, jimbo jipya ambako tuna baba yetu Askofu Msomba. Kwa namna ya pekee tunashukuru sana kwa maisha ya baba yetu Mzee Anania. Tunashukuru kwa maisha yake hapa duniani, lakini tunamshukuru pia kwa kutuzalia mtoto ambaye ni padri paroko wa St. Joseph. Yani tunashukuru sana. Nilichojifunza, natamani na mimi siku moja mtoto wangu aje kuwa padri. Kwa umati huu niliouona, natamani mwanangu siku moja naye aje kuwa padri, kama ambavyo leo tumeona mazishi ya baba wa padri yalivyokuwa mazuri.
Hongera sana, unasemalo ndilo litakalofanikiwa. Kikubwa endelea kuzaa sasa.
Amina.
Basi ninavyoona hapa kuna wengine pia wana chochote kutushirikisha kuhusiana na siku hii ya leo na kuendelea na maombolezo. Mna neno lolote?
Hatuna neno zaidi ya kusema asante. Tunashukuru wametupokea vizuri makaburi. Kwa kweli tumepapenda sana. Tunashukuru, asante.
Hongereni sana. Aha, na wewe huyu hongereni sana. Sema chochote. Hongera na poleni sana. Mwalimu, karibu sana, utushirikishe, jitambulishe jina lako.
Naitwa Graciano Bruno Munge, ni mwalimu wa kwaya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Ni mwenzetu Robert ambaye tunashiriki naye kutoa huduma ya uimbaji. Kwa hivyo tumekuja kumsindikiza kumzika baba yetu katika safari hii ambayo kila mmoja atapitia njia hii. Kwa tumekuja kumtia moyo. Hivyo tunashukuru sana kwa utume huu na tunasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin.
Asante sana ndugu mwalimu kwa kutushirikisha, lakini pia kuendelea kumtia joto au kumpa pole ndugu yetu ambaye ni mwanakwaya mwenzenu, mmekuja kumtembelea, lakini pia kuja kumfariji katika kipindi kigumu anachopitia. Naona hapa kuna mama, mama huyu ni bila shaka na yeye pia ni mwanakwaya. Sema chochote na wewe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu mpendwa. Tunamuombea na sisi awe muombezi wetu, na pia napenda kumwambia mwenzetu Robert awe na moyo mkuu na kumwomba Mungu, na sisi pia ni yatima, akaribie kwenye chama, ila tuendelee kuombea wazazi wetu.
Poleni sana. Umempoteza mama mwaka gani au baba?
Baba nimempoteza 88, mama 2021 na 2011.
Kuanzia umempoteza na miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na miaka kama 10 na
Poleni sana. Nafahamu. Pole sana kwa kweli, kipindi chote hicho ukiwa mwenyewe bila kuwa na wazazi. Kwa sababu ukiwa na wazazi kidogo kuna jambo na mambo fulani yanaweza kwenda sawa. Pole sana, lakini yote ni mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu haina makosa.
Kazi ya Mungu
Karibu sana. Kuna mwingine hapo namuona yuko pembeni. Huyu ni mwanakwaya Bikira Maria Mlima Karmel Bagamoyo, jimbo hilo tulio
Bagamoyo.
Tushirikishe.
Tunashukuru kwa yote ambayo Mungu yaani yote ni mapenzi ya Mungu. Tunashukuru kwa zawadi ya baba kwa miaka 88, ni mingi sana. Mimi mwenyewe nilitamani babangu angefikisha miaka 88, lakini babangu ameondoka na umri mdogo wa miaka 50. Yaani Robert anasema kwamba msininyanyase, tayari nimeshakuwa yatima. Tunamwambia karibu katika chama cha uyatima. Sisi sote ni wayatima, tumeshapoteza mama, tumeshapoteza baba, lakini mpaka sasa hivi bado tupo tunaendelea na Mungu ndio baba yetu ambaye anatuwezesha kwa yote. Nashukuru kwa hilo.
Pole pole sana na wewe.
Asante.
Lakini pia na hongera yote na yote, kikubwa tukumshukuru Mungu. Tuambie na wewe mama mwenye tabasamu lake, tuambie.
Kwa jina naitwa Neema Kapala. Nafurahia kuja kumsindikiza, kuja kuwa na kaka Robert, kumpa kampani kaka Robert. Na pia ambao hawajaja pia na wenyewe walikuwa na changamoto zao. Kila mtu alikuwa anatamani kuja. Sema tu ni changamoto. Alafu pia tunapenda kumpa nani kampani sana mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti alitupa sana kampani mpaka tukajua tunakuja naye. Sema tu ni majukumu. Hata yeye pia alipo kwa na amani, tumemwakilisha vyema.
Asante sana Steve, huko uliko ndugu mwenyekiti wa kwaya hii, Naona huku uwakilishi wako umefika vyema na wanakusalimia sana na wanaendelea kukuombea katika utume wako. Haya, sasa tusimame. Haya, tumwimbie Bwana
katika roho na kweli, Tumwimbie Bwana.
katika roho na kweli.
Wanakwaya, hata mbinguni tutaimba.
Haleluya.
Amina.
Hongera, ndo salamu hiyo nzuri sana. Wanakwaya hata mbinguni.